Hiyo nchi zote zilikuwa na ubaya? Hiyo ndio swali ambalo nastahili kujiuliza. Mimi sina ubaya, lakini nchi ni yetu, muelewe kwamba naweza karibisha nyoka kwa nyumba, alafu kisha baadaye waanze kupiga nduru kwamba nyoka imeleta shida katika nyumba yetu. Hiyo ni jambo ambalo nastahili kufanya. Kwa kweli wamesema kwamba kuna summit kuhusu vijana, vile ambavyo naweza kusaidia vijana. Ndugu wasikizaji, kwa majina naitwa ndugu Salim Ganga ama Mzee Salim Ganga. Leo nataka kuzungumzia kuhusu mkutano ambaye iko hapa Nairobi, ambaye naona security iko tight. Hata ukiangalia nyuma yangu bana, naona wazee magari chungu zima Nairobi City, mahali ambaye hatupumui kwa sababu Macron ametembea pande. Lakini maswali tuko nayo chungu zima katika akili zetu, tumebaki kama tumeduaa, ni nini inaendelea, kwa sababu hata kama kuna summit ya UN ambaye marais ni kama 30 ambaye amekuja hapa Nairobi, tumeshangaa kusikia kwamba eti Kenya inataka kupatia France base, mahali pa kuweka base ya military base hapa Kenya. Mtu ambaye ametaliwa Western Africa zote, nchi zote za Afrika Mashariki zimemkataa, Western, yani Western countries zimemkataa kata kata kwa sababu ya mabaya mambo ambaye wanayefanya Wafaransa. Hatuna ubaya na nchi ya Kifaransa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba serikali yoyote ambayo inashirikiana na Wafaransa huwa kama haikai vizuri. Amini usiamini, mambo ambayo wanayefanya ni mambo ambayo haipendezi wengi. Hebu jiulize swali, Burkina Faso ilifanya nini ndio ikaondokea Ufaransa? Ujiulize Sierra Leone ilifanya nini? Ivory Coast ilifanya nini? Na zingine mingi including DRC na Congo Brazzaville. Hizo nchi zote zimejitenga, zinajaribu kujitenga na Ufaransa kwa sababu Ufaransa mambo yao wanasema kama wanaweka base za jeshi, kisha baadaye waanza kufunza vijana bila ambayo watapindua serikali, bila watanyanyasana na wafaza mambo mengine ambayo si haifai. Jamani, na sisi tumealika Macron hapa. Tukimwalika huyu ambaye amekataliwa na watu, kwa kweli hiyo nchi zote zilikuwa na ubaya? Hiyo ndio swali ambalo nastahili kujiuliza. Mimi sina ubaya, lakini nchi ni yetu, muelewe kwamba naweza karibisha nyoka kwa nyumba, alafu kisha baadaye waanze kupiga nduru kwamba nyoka imeleta shida katika nyumba yetu. Hiyo ni jambo ambalo nastahili kufanya. Kwa kweli wamesema kwamba kuna summit kuhusu vijana, vile ambavyo naweza kusaidia vijana, lakini matatizo yetu si kwamba ni summit ya UN ile ambayo tuna matatizo yetu ni Ufaransa, kwa sababu Wafaransa mambo yao si mazuri vile. Ninajiuliza maswali chungu zima mpaka usiku wa manane, unakaa bado unakaa ukifikiria, kuwaza na kuwazua. Je, kama tutashirikiana na Wafaransa mwishowe itakuwa namna gani? Usiangalie mahali ambayo tumesimama, jiulize mahali ambayo utakaenda, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama wale ambao wamekaribisha nyumba yako kisha baadaye wameweza kuwa matatizo kwa familia yako, watoto wako na hali kadhalika. Ya pili, huyu bwana ambaye tuko naye si bwana ambaye unaweza kumwamini vile ambaye tunaweza sema kwamba tutashirikiana naye. Macron nataka umshikanishe na Kasongo, alafu niambie nchi itakaa namna gani. Huyu ni mtu ambaye ana tamaa ya kwamba wacha tupatie huyu ndio ifanyike hivi, alafu lete hii, alafu kisha baadaye umemuongeza mtu kama Macron ambaye ana second thought, mambo itakuwa namna gani? Ole wako kama huoni kama hiyo ni matatizo, kwa sababu hii inaweza kuja kuwa shida kwenu. Mimi naiangalia kwa umbali, kwa sababu mimi haja yangu ni kuwa kama tuko na change, tuwapata ile inaitwa economic devolution. Nchi zote ambazo zimeshirikiana na Ufaransa, amini usiamini, sina umaskini wa hali ya juu, kwa sababu kusaidiwa ni ngumu, kupata support vile ambayo anaweza kujiinua from one step to the other ni very hard. Nikwambie ukweli, hebu angalia mahali kama Congo Brazzaville ambaye kuna diamond na hali kadhalika. Angalia DRC na vile ambaye na dhahabu na hali kadhalika. Angalia nchi Sierra Leone, angalia hizo nchi zote, including Burkina Faso, mpaka ilibidi mwanajeshi achukue. Ukweli wa mambo ni kwamba jihadharini, Macron ni nani mnaongea naye. Mungu awabariki, awape uwezo na awape hekima. Asanteni.
Mzee, tukiangalia hivi sasa kuna uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika katika maeneo ya Ol Kalou na Pale pale Emurua Dikirr, na wengi wanahisi kwamba huenda chama cha UDA kikakosa viti vyote viwili labda.
Wahenga wanasema kwamba ukiona vyaelea vyaundwa. Sina ubaya na sina chuki na chama cha UDA, lakini ukweli wa mambo hakuna mtu anatamani kuwa mwanachama wa UDA. Watu wa Emurua Dikirr, naweza zungumza kuhusu mambo ya watu wa Emurua Dikirr ni kwamba hao watu wengi ni wale ambao wanaitwa Kipsigis, ambaye ni sub-tribe ya Kalenjin community, na ndio ile sub-tribe kubwa, almost 60% ni hao kutoka Emurua Dikirr, ni hao wa Kipsigis. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba wana matatizo sana. Wanasema kwamba kiongozi wao mmoja akinawiri huwa anakufa na mambo ambayo sieleweki. Unaanzia na jamaa anaitwa Kipkalya Kones, akuje kwa bwana mmoja anaitwa Johana Ng'eno, walikufa na mambo ya ndege. Kwa mfano, Johana Ng'eno alikufa na ndege kwamba ati ndege ilikuwa inapitia chini ya miti. Kwa nini? Ilikuwa mwewe. Hiyo najiuliza hiyo maswali mpaka hadi wa leo hiyo kizungumkuti bado hawajaielewa. Sasa ile jambo ambayo amefanya, wamesema basi, na ukichukia kuku hata mayai yake ni mbaya. Kwa hivyo ile jambo wamesema ni kwamba hawataki UDA, mpaka hata urais mwenyewe anasema one term. Na wakati ambaye rais alikuwa pale walikuwa wanamwambia one term, yeye mwenyewe anamuinulia kidole hivi. Hebu jiulize swali, jana mambo ambayo yalikuwa yanafanyika huko, watu wa DCP ile ambayo anaongozwa na Gachagua walienda hapo bila kofia, wakabidi waende wanunue ile paper bags za hiyo rangi light green ya bwana ya Gachagua, ya hiyo rangi ya chama cha Gachagua, wakavaa kwa kichwa waonyeshe kwamba wako one term na wako na DCP. Hiyo ni ukweli wa mambo. Kama wakati wa election ya Emurua Dikirr na ile ambayo itakuwa Ol Kalou, amini usiamini, amini usiamini, na hiyo take that to nearest bank, na kuhakikishia ukweli ni chama cha DCP. Ule ambaye ataudhika basi ole wake, lakini ule ambaye ako na masikio ya kusikia na asikie, kwa sababu hii ni ukweli wa mambo, na ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Ya pili, ukienda mahali kama hapo, mahali ambaye kunaitwa, mahali ambaye hapo kunaitwa Laikipia, walikuwa wanaenda kufanya mambo ya nomination, ilikuwa maajabu. Mtu wa DCP wakifanya nomination, ule alishinda alikuwa na 11,000 plus. Mtu wa UDA ule alikuwa ameshinda alikuwa na 3000 plus. Hiyo imewachana ngabu gani? Hiyo ni njia moja ya kuonyeshwa kwamba hatutaki story ya DCP ya UDA. Ukweli wa mambo ni kwamba aliyo na macho ambiwi tazama, aliyo na masikio lazima, si lazima nikwambie sikiliza, lakini wewe mwenyewe utasikia. Take that to the nearest bank, will cash it. Mimi nakwambia for free. Kwa majina naitwa Duk Salim Mganga.